The playlist.
Watu wengi ambao mimi nafanya nao hapa The Playlist nini, Jumatatu iliyopita nilikuwa na Mwana FA, walikuwa na share views zao nini. Kuna vitu viwili ambavyo vinaonekana kama kwa wakali kama nyewe ambao mlikuwepo before mnaona kama haviko sawa. Mojawapo ni content, like maudhui ya ngoma zinazotoka sasa hivi kama sio, na ingine ni what is it? Na ingine ni nini? Ni haya mambo ya kiki and stuff like that.
Yeah.
Yeah. Wewe kwako, what's your take on those two?
Mimi nafikiri inabidi kwanza tuongeze tu nguvu ya kufanya kazi, kwa sababu tukiongea bila kuwa na kazi wale wataendelea tu. Umenisoma? So tuweke kazi juu, alafu tuongee na kazi ambazo zinakuwa na nguvu. Kwa hiyo unakuta watu wengi sana wanaongelea kuhusu issue za kiki, sijui nini na nini. Of course watu wengi hawazipendi hizi issue za kiki. Kiki, kama unafanya kiki, nafikiri unaweza kufanya kibiashara, lakini kiki ambayo inakuwa na msingi, sio kwako tu, kwa watu wengine, kwa sababu hata nje zipo kiki. Unajua kiki kwa tafsiri, kwa mfano tafsiri ya siasa inawezekana ikawa pia ni propaganda, naweza kusema. Umenisoma? Kwa hiyo inategemea na mtu biashara yake anataka kuitangaza vipi. Kwa sababu mimi nafikiri kwa mtu ambaye anafanya kiki za kipuuzi, labda biashara yake anataka iishie mwezi wa pili.
Yeah.
Kama ameanza sasa hivi, labda iishie mwezi wa pili mwakani. Mwingine anataka labda ifike miaka 5. Mwingine anataka kuwa musician kama musician aendelee forever.
Forever. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo inategemea. Mimi katika hili swala nafikiri tufanye kazi, tuweke kazi juu. Yani mtu ambaye anaona huyu mbona anapiga sana makiki, si tuweke kazi juu. Nafikiri hiyo itasaidia sana kuwe na mzunguko wa kazi nzuri za watu ambao hawapendi kiki.
Okay. I like that. Hii ni issue ambayo ilitikisa sana kwenye game ya Bongo Flava na ni moja kati ya issue ambayo ilitokea na ikatengeneza sura yake ya peke yake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sawa, wewe ulikuwa ni moja kati ya watu ambao ulijoin baadaye hii movement, na izungumzia Antivirus, wewe ulikuja ulijoin kwenye ile volume 2, volume 3, volume 3.
2, 3, yeah.
3 ndio ulijoin wewe, yeah.
Yeah.
Na ilikuwa ni moja kati ya tukio kubwa sana ambalo lilitikisa kwenye industry, kwenye game ya Bongo Flava.
Yeah.
Mwanzoni wakati inaanza hukudondoka, ilivyokuja volume 3 ukadondoka.
Yeah.
Sababu za kujoin zilikuwa ni nini?
Nilikuwa nataka kuongeza, unajua katika group ya Antivirus watu walikuwa na akili sana sana, lakini walikuwa tayari wana hasira sana.
Oh yeah?
Kwa hiyo jinsi ya kushinda katika mapambano yote, lazima kwanza ujue upo wapi, unataka kwenda wapi, kuwe na direction, unaelewa. Kwa mimi nilijoin sio tu kwa kuimba, nilijoin kuonyesha watu tunatoka hapa tunaenda hapa, after hapa tunatakiwa twende wapi, umeelewa? Okay fine, kuna matatizo haya na haya njia.
Kutengeneza njia.
So hata kama unamwataki mtu lazima utumie maneno sio makali sana, lakini tumia maneno ya kawaida ambayo yanaweza kumfanya mtu yote akasikiliza hiyo mixtape, umeona. Lakini kwenye groups kama zile huwezi kumshika kila mtu, umeona. Lakini nilichoshukuru kwamba message iliwafikia watu na watu wengine walitoa vihoro vyao walivyokuwa navyo, alafu sasa wako poa, kila mtu anaendelea na familia yake, barida, hamna shida.
Barida. Okay, wakati ukisikiliza ile Antivirus, it's like kama kila mtu alikuwa ana kitu chake, yani kila mtu alikuwa kama ana malengo yake, ana vitu vyake.
Yeah. Yeah.
Major goal, main goal ilikuwa ni nini?
Mfumo. Si tulikuwa tunadili na mfumo tu.
Mfumo.
Tulikuwa hatudili na mtu yoyote. Tulikuwa tunadili na mfumo, iwe daktari, iwe nani, sawa, iwe mwanafunzi, sijui umefanya nini. So tulikuwa tunataka kutengeneza mfumo fulani ambao mzuri utasaidia kwa kizazi hiki cha sasa hivi kuweza kufanya vizuri. Kwa sisi tulikuwa tunadili na mfumo.
Okay.
Hivi vitu vingine vilitokea ndani ya ratiba yetu, umeelewa? Yeah, ilikuwa hivyo.
Okay. Na katika hiyo movement ilikuwa ni ilitengeneza matatizo makubwa katika baadhi ya wadau kwenye game. Anyways, not kama hivyo tunasema imeshapita and stuff like that. Je, iliweza kusaidia huo mfumo ambao unauzungumzia?
Yeah. Sana, vizuri sana. Yeah. Vizuri sana. Mfumo ni mzuri sana na unaona sasa hivi artist wanafanya vizuri na si tulikuwa tunalilia, ndio hichi cha ambacho nilikuwa nakwambia.
Na mfumo ulikuwa mnalilia nini hasa?
Tunalilia watu wenye uwezo waweze kupata nafasi. So wote tuwe katika kuheshimiana, kwenye kuthaminiana, ili tuweze kufika sehemu, tusukume mziki wetu uweze kufika sehemu nzuri. Umeona? Kwa hiyo sisi hatukuwa na ugomvi na mtu binafsi, tulikuwa na ugomvi na mfumo, na ulisaidia mpaka sasa hivi tunaweza kukaa meza moja, tunashikana mikono na watu tofauti tofauti, tunafanya biashara. Ndio vitu tulikuwa tunavitaka hivi, kwamba tufike sehemu watu wanasema bana, Ommy anaweza kuwa mtangazaji bora. Ya, tumpigie kura Ommy. Usiseme a a huyu tusimweke kwa sababu anajifanya anajua. Wanaojifanya wanajua ndio wanaongoza hii dunia sasa hivi.
Okay.
Umenisoma?
Okay, sawa.
Yeah.
Yalitokea ya kutokea and stuff like that, nini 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 kutoka kwako wewe.
Yeah. Yeah.
Haikuweza kukutenganisha na wana baada ya hapo, manake like kama baadaye ilionekana kama vile wana wengine waliendelea na mishe zao na wengine wakatafuta njia zao wao wenyewe wakamaliza hayo mambo kivyao, wengine wakaendelea na misimamo misimamo.
Yeah. Yeah.
Yani like kama kukawa sasa kuna nyie tena kwa nyie, kuna wengine kama barida tu freshi.
Yeah. Yeah.
Like,
Amna, mimi nafikiri kwa mfano mimi nilikuwa katika mpango yangu.
I like that.
Umeelewa? Yeah, nilikuwa nafanya, najua kabisa nafanya nini. So natoka hapa, nikishatoka hapa, nimefanya kuwa na subira, kutoka kuwa na subira, nimechukua tuzo, nimefanya vizuri, naendelea na mziki wangu.
Oh yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo sidhani mtu sasa hivi anayelalamika kama alikuwa sahihi. Unatakiwa kulalamika uwe na, unatakiwa kuprove kwa nini unalalamika. Unaelewa?
Okay.
Sio unalalamika hauna product, hauna nini, unaonekana kichaa.
Haya bana, mwenye akili yake kishaelewa, sawa ya. Siku zote umeonekana unakuwa na msimamo sana na nini, unanielewa? Inakuweka huru kiasi gani, na je, kuna michongo yote ile ambayo imekukwamisha kuwa hivyo na misimamo and stuff like that?
Hapana. Kwanza niko happy sana kwa sababu kwa mimi kuwa na misimamo na kuwa mkweli inanifanya niwe pia na marafiki wazuri ambao wananizunguka.
Yeah.
Hata ninapofika sehemu kwenye radio au TV, unakutana na watu, jinsi mnavyoongea nao mnakuwa friendly, unanielewa?
Yeah.
Sio sorry. Sio katika maongezi kunakuwa na kutoheshimiana. Yaani kunakuwa na kuheshimiana kutokana na mtu anajua kabisa huyu jamaa anafanya kitu anachokifahamu. Umeona? Na mimi hiyo ndo kitu ambacho nakipenda kwa kweli na nakiheshimu sana.
Oh yeah.
Yeah.
I like that. So right about now ngoma gani tena nyingine inafuata, then mastori kibao yaendelee?
Da, sasa hivi labda sasa tupige, kwa sababu hiyo tempo ya kwanza ilikuwa slow kidogo. Sasa tupige no, tupige Kipenda Roho sasa hivi.
Kipenda Roho. Kwa nini Kipenda Roho?
Kipenda Roho. Kipenda Roho is a great song.
Yeah?
Nimeimba sana mpaka huwa sipendagi kuisikiliza sana.
Okay. Ameimba sana humu ndani jamaa. Yes, Rama Dee, R&B best, you already know.
Yeah.
E bana, mastori ni mingi sana Rama Dee.
Yeah.
Ngoma gani ambayo inafuata tena next, then tuje kuendeleza mastori kibao?
Sasa hapo sasa nabisa tukimbie kwa Mchizi Ngwea sasa na Juma Nature wanapiga ile Mimsela.
Mchizi Ngwea sasa.
Yeah.
Oh yeah, kwa nini hiyo ngoma?
Da, jamaa amefanya kitu kizuri sana. Yaani amefanya kitu kizuri kuanzia michano, style, beat alopiga Majani, hatari sana yani.
Majani.
Yeah, napenda sana hiyo mikato yani.
Oh yeah.
Yeah.
Msela Albert Mangwair, Juma Nature pamoja na K Alamura.
Yeah.
Rama Dee, pale mwanzo nilikuwa nimekwambia kwamba muonekano wako ni wa ki-G fulani hivi, lakini wewe ni msanii fulani hivi wa R&B na watu wengi wanakuchukulia hivyo like, ah, jamaa yule na msimamo anakaza nini, alafu R&B fulani hivi ya Kinyamwezi nini, kina Darei fulani hivi, kina Tyrese fulani.
Yo, yo. Yeah. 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 Yeah.
Huo muonekano umetokana na vipi?
But mi napenda sana hip hop by the way.
Yeah.
Yani hip hop napenda sana kusikiliza kwa sababu katika hip hop verse moja inaweza kutoa nyimbo tatu.
Oh yeah?
Yeah, unajua watu wa hip hop wanaongea vitu vingi sana kwa wakati mmoja.
Sana, sana.
Yeah. Kwa hiyo napenda hip hop pia najifunza, yani. Najifunza vitu vingi sana kwenye hip hop. Na naweza kusema Rappers wengi sana wa Tanzania wanafanya vizuri sana na nawasikiliza sana sana, huwa nawasikiliza sana.
Napapenda hapo unavyosema unawasikiliza sana na rappers wengi ambao wanafanya vizuri sana.
Yeah.
Nimependa neno wengi.
Yeah.
Nataka tu niambie watano, baadhi yao watano ambao kwako you are like damn, huyu mwana kama yuko sawa sana.
Yeah. Mimi napenda rappers wengi, lakini naangalia pia rappers ambao wananiongezea kitu. Kwa mfano Fid Q ananiongezea kitu.
Yeah.
Ngwea kwa kweli yeah, RIP Ngwea ni mtu ambaye kwanza alikuwa talented sana.
RIP Ngwea.
Nilikuwa ninamsikiliza yani, album yake yote nilikuwa naisikiliza.
Yeah. Yeah, wa pili huyo.
Yeah, alafu Joh Makini pia sawa.
Watatu huyo.
Mtu mwingine Professor J, yeah, Professor J, Sugu, au sio?
Yeah.
Ni watu ambao wamefanya vitu vikubwa sana katika hip hop.
Definitely.
Yeah, wapo wengi lakini wengine wataniwia radhi, lakini wote nawakubali sana.
Yeah. Okay.
Yeah.
Yeah, katika wasanii wa R&B najua wapo wengi sana.
Yeah.
We ni R&B beast. Yeah.
Yeah.
Ukikaa ukiwasikiliza hivi, kina nani watano ambao like you're like damn, hawa wana wako sawa sana?
Kuna Steve R&B, sawa.
Yeah.
Ben Pol pia.
Wa pili huyo.
Wa pili, unajua watu wanachanganya changanya sana vitu, ndio maana wananipoteza. Unaweza kumwambia mtu kitu, huyu yuko hivi, alafu unaenda hivi unarudi unakuta jamaa anapiga zake huko madude yake mengine hata uelewi. Unaona? Kwa hiyo
Categories zinahama sana.
zinahama sana. Kwa hiyo mimi nafikiri labda niishie hapo.
Uishie hapo.
Yeah.
Okay, I like that.
Yeah.
Right about now ngoma gani tena nyingine una drop then tuje kumaliza ngoma ya mwisho na stories za mwisho mwisho.
Yeah, sasa hapa sasa tudondoke sasa kwa Ngosha sasa.
Ngosha sasa.
Yeah, Ngosha tuburudishe yani ile dude CNN.
Aha.
Yeah, hatari tuna kesha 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 kesha.
Oh yeah, you already know, huh? Kesha kekesha kama Times FM, you already know, huh? It's Albert Mangwair kwenye show la Kibabe the Playlist, anaibonyeza Rama to the D, Rama D. E bana Rama D.
Oi, oi.
Hizo ni ngoma nne, bado ngoma moja ya mwisho ya?
Yeah.
Yes. Katika ngoma zako zote zile za R&B ambazo umewahi kuzifanya, ulishawahi kupata inspiration ya like kwenye ngoma yako yote, kuna ngoma yote ambayo uliwahi kuiandika kutokana labda na inspiration ya mtoto fulani hivi mkali wa moto?
Yeah. Yeah, yeah. Yeah, lakini sio kutokana na mtoto fulani. Kwa mfano ukisikiliza Kikao cha Family ilikuwa na story fulani ya inafanana kabisa na maisha yangu ya kipindi kile.
Okay.
Yeah, kwa zipo nyingi yani. Kwa mfano Kipenda Roho ina vitu fulani ambavyo nikisikilizaga huwa inanifanya yani niamke, nioge, niongeze vitu fulani, umeona?
I like that.
Iko romantic zaidi yani. Yeah.
Sawa. Ulifanya ngoma ya mazoea na Young Yuda.
Yeah.
Ipo singeli fulani hivi na nini, kuswitch huko kuja kwenye muziki?
Yeah.
Umekuaje?
Singeli mimi niliimba R&B kama R&B, lakini beat zilikuwa tofauti na mada ilikuwa tofauti.
Yeah, ile ime sound imechangamka fulani hivi na nini?
Yeah. Ile ilikuwa ni project fulani hivi ambayo tuliifanya na sikutegemea kama inaweza kupata mapokezi makubwa kama hivyo sehemu za mikoani na sehemu nyingine. Yeah.
Okay. Sawa. Sasa hivi kitu kizuri ambacho umekifanya ni ndani ya mwezi mmoja umeachia mashine mbili.
Yeah. Yeah.
Unaona faster faster ile yani like ndani ya mwezi umetoa kitu ukaja ukatoa tena kitu, right?
Yeah. Na bado natoa.
Bado unatoa. I like that.
Yeah.
Sasa kuna wakati fulani kama ulikuwa sasa hivi umekuja hivyo, sawa eh?
Yeah. Yeah.
I like that. Sasa right about now kwanza tuende kwenye maswali ya yes no, ndio au hapana, alafu tuende kwenye ngoma ya mwisho na kama kuna chochote kile ambacho unatakiwa ushare, right?
Yeah. Yeah.
Maswali ya yes no, ndio au hapana. Utakuja kuacha nywele zikue?
No.
Utarudi kuishi Bongo?
Yes.
Utafyatua tena ngoma back to back?
Bila shaka.
Unapiga story na Sugu?
Yes.
Unapiga story na Mapacha?
Yes.
Unapiga story na Pin Lawyer?
No.
Utakuja kupiga tena ngoma na Joh Makini?
Yes.
Una beef na Adam Juma?
No.
Unapenda muziki wa singeli?
Yes.
Okay, right about now chagua moja, right?
Okay.
Chagua moja kati ya Q Chief na TID, unamkubali nani zaidi?
TID.
Kuku na samaki unapenda nini zaidi?
Both.
Gigy Money na Amber Lulu unampenda nani zaidi?
Unajua mimi naishi mbele, so sifahamu hivi vitu.
Chagua moja.
Haki ya Mungu, naishi mbele, sifahamu.
Haya, Simba na Yanga.
Simba.
Oh yeah. Kati ya Adam Juma na Hanscana unamkubali nani?
Of course Adam Juma ni brother.
Chagua moja.
Kwa sasa hivi bwana Hanscana mkali bwana. Tuache kupindisha mambo. Tuenzetu.
Okay. Ngoma ya mwisho ni ngoma gani na kwa nini?
Yeah?
Ngoma ya mwisho ni ngoma gani na kwa nini?
Ngoma ya mwisho bwana, turudi kwa Ngosha sasa.
Ngosha.
Yeah, tupige fresh.
Fresh.
Yeah, nanifanya nakuwa fresh sana nikiwa Dar es Salaam na washikaji, yani kama hivi, yani hatari sana.
Barida eh?
Barida sana.
Okay, kitu ambacho ungependa kushare na wana?
Kushare na wana kwenye music au kwenye nini?
Chochote kile. It's your time and ili show la kibabe the playlist.
Yeah, kitu ambacho napenda kushare na wana, waangalie TV. Sawa, kuna kioo kizuri sana, video nzuri sana ya RAMA DEE ambayo imetoka, hatari sana. Piano version, sikiliza, tazama, alafu fanyia kazi kwa sababu ni mziki mzuri. Pia jifunze.
I like that.
Yeah.
Okay, boys and girls, ladies and gentlemen, Fid Q Fresh tulianza nayo leo kama ngoma ya kwanza. So utasikia kama verse moja hivi, then tutakuja kusign out na ngoma mpya ya the playlist na RAMA DEE pia ataisikia.
The playlist.